Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Picha ambazo zinasambaa kwenye mtandao ni zile za Naji na Nasibu ambazo zilipigwa kwenye birthday ya Nasibu, kama sikosei ilikuwa ni 2012. Zilipigwa Denmark, ilikuwa birthday ya Nasibu. Sio picha za kusema kwamba sijui ni picha watu walikuwa kwenye mahusiano. Of course I'm not saying kwamba Nasibu na Naji hawakuwa kwenye mahusiano. Nasibu na Naji walianza kujuana Nasibu alivyokuja UK. They've been friends since alivyokuwa mara ya kwanza 2010 Nasibu anakuja UK kutembea na nini. They met this way. Kwa hiyo Naji alivyokuja Tanzania, wakaja kukutana Tanzania, na ndo kipindi hicho ambacho Nasibu alikuwa pia hayupo na Wema, alikuwa ame break up, and Naji alikuwa pia yuko single by then. Kwa hiyo wakawa friends, wakawa, I think they had a crush on each other. So hizo picha zote zinazosambaa, kwanza zile ambazo zipo kwenye nani, kwa wako kwenye birthday, ilikuwa ni birthday ya Nasibu. Alafu kuna ile nyingine ambayo kama Najma amemshika hivi Nasibu, ilikuwa Nasibu alitupeleka Madale kipindi hiyo nyumba inajengwa, ndo kwanza inawekwa msingi kipindi hicho, that was 2012. Kwa hiyo hivyo, but nikizungumzia uhusiano wa Naji na Nasibu, it wasn't something serious kabisa at all, kwa sababu hata Naji alikuwa hakai sana UK, hakai sana Tanzania. So walikuja for 2 weeks nafikiri, wakakaa na nini na nini. So but from sisi tukawa we've been friends na familia ya kina Nasibu kabla hata Nasibu hajawa Nasibu hivyo mpaka now. We've been family friends. Kwa hiyo between Nasibu and Naj, they had kind of a crush, lakini haikuwa kivile like kama iko serious. Kwa hiyo kila mtu akawa anafanya maisha yake. Yeah, na ndo maana from there Nasibu alikuwa na maisha yake, akawa na Penny, from there akarudiana na Wema, from there ndo akaja kumpata Zari. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba siwezi kumuonea wivu Hamisa kwa ajili, ndo maana eti naongea kwa sababu ya wivu. Siwezi muonea wivu Hamisa ambaye ni side chick. Ningekuwa ni mtu mimi namuonea wivu, ningemuonea wivu basi Zari ambaye ndo main chick. Main chick ni maana kwamba ndo mwanamke halisi wa Nasibu. Kwa nini nimuonee wivu mwanamke ambaye yeye hata hatakiwi na Nasibu? Kwa nini simuonee wivu main chick ambaye Nasibu ndo anampenda? Mimi namsupport Zari. I like Zari, I love Zari, she's my friend. Mimi nimekutana na Zari, nimetambulishwa na Zari, Nasibu ndo kanitambulisha Zari. Kama Nasibu angejua kwamba mimi yani kama mimi ni mbaya, mimi Nasibu asingeniweka close na Zari. Lakini Nasibu alijua kwamba mimi ni rafiki mzuri na mimi niko close. Nasibu has always been taking me as a sister. Umeona? Na ndo maana alivyokuwa na Zari akaniambia, na huyu rafiki yako anajua Kiganda, mimi najua Kiganda. So we clicked, mimi na Zari, I've been to Uganda. So tuka click. We kawa friends, tukawa family friends, tuka click. Kwa hiyo mimi kuwa on the side of Zari sio kwamba nafanya nini, ni kwa sababu sipendi kitendo alichokifanya Hamisa. Mtu ukishamfanyia ubaya ukamuibia mume wake, basi usijaribu kujitutumua to make her look cheap. She is trying to make Zari look bad, na wakati already umeshamfanyia, umeshazaa na bwana wake. And she was supposed to calm down, chill. Umeshafanya hivyo, chill. Sasa kama you're not chilling, you're trying to make yourself look good, au you're trying to make yourself ujifanye wewe ni zaidi ya mtu ambaye umemhurt.
Alimhurt Zari mpaka kwenye ma birthday anajifanya yeye ndo yeye, anagawa keki, anafanya nini afanye. That's already hurting someone. Sasa siwezi kumsapoti mtu ambaye naona anamhurt mtu. Mimi napendaga kujiweka kwenye in someone's shoes. Kama Zari anavyofanyiwa ingekuwa ni mimi, ningekuwaje? Kwa siwezi kumsapoti mtu ambaye anamuumiza mwenzie. Hata watu wanaosema kwamba mimi kwa sababu sijui napenda sijui mdogo wangu azae sijui na nani. Mimi Naj hajawahi hata mara moja kuanza kusema sijui anataka kuzaa na nani. Angekuwa anataka kuzaa, si angezaa na mpenzi wake wa sasa hivi Baraka. But Naj anapenda afanikishe mambo yake ndo azae. Na with Nasibu and Naj there was nothing big. Na ndio maana hata Nasibu haongeleagi any relationship kuhusiana yeye na Naj, because hakulikuwa hamna kitu kikubwa ambacho kiliendelea, because Naj alivyokuja Tanzania alikaa kama 3 weeks akaondoka. Ameondoka UK, amekaa, Nasibu akawa na peni. So ndio maana hata there was nothing serious. Esma alichokiongelea kwenye mitandao ye mwenyewe Esma, ndio maana mimi nilivyojibishana na Esma kwenye mitandao, Esma kuna picha zilikuwa zinasambaza Peti na Hamisa, so yeye akaona kama vile why am I supporting those pictures? So she got it wrongly. So baadaye akaja kuelewa kwamba whatever was going on is wrong. Na Esma anajua kwamba akiniattack mimi kupitia mdogo wangu atakuwa ameniattack, na kupitia mdogo wangu anaongea vitu ambavyo sio vya ukweli, na she knows kwamba alichokiongea hamna cha ukweli, dunia nzima inajua. Lakini obviously sisi tushakuwa ndugu kama ndugu, tushakuwa family friends, so ndo maana ye mwenyewe she came back to the senses, tukaona there is nothing, lakini hamna kikubwa ambacho, there is nothing cha ukweli ambacho kimeongelewa. Ye mwenyewe amerealize kwamba amezingua na alichokuwa anakiongelea ni cha uzushi, ndio maana ame calm down na wote tume calm down hivyo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.